Kwa nitakwenda pale hospitali Mwananyamala ili kumwombea Dr. Shika. Ninaamini Mungu atamtendea muujiza.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.
Pia nimepokea taarifa za ugonjwa. Dr. Shika ni mgonjwa, yuko hospitali ya Mwananyamala kama sikosei, amelazwa pale. Lakini kwa kuwa mimi ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana majeshi, nahitaji Watanzania niwathibitishie kwamba Mungu amenituma na nguvu za Mungu. Nitakwenda kuweka mkono juu yake na atanywa kitandani. Kwa nitakwenda pale hospitali ya Mwananyamala ili kumwombea Dr. Shika. Ninaamini Mungu atamtendea muujiza na Mungu atamponya. Lakini tu wa Tanzania bado hii, kwa mfano Dr. Shika pia naye ukiangalia vile alikuwa pia ni msaada sana kwenye mnada wa majumba ya Lugumi. Umeelewa? Lakini Lugumi, hata kama Lugumi alipaswa pia ajue kwamba yule Mungu alimtuma pia ili kuharibu mnada. Mungu ana njia nyingi, lakini Lugumi amejisahau sana. Lugumi bado ana shida. Dr. Shika hata kama nasikia amefukuzwa nyumbani anapolala, lakini pia huyu Saidi Lugumi anatakiwa pia amkumbuke Bwana, hata kama mfahamu, lakini alihusika kufanikisha mpango wa Mungu kuhusu wale wana unabii alionipatia. Maana aende amtembelee. Bado Lugumi pesa anayo. Umeelewa? Amfuate huyo jamaa, amsaidie. Amsaidie Dr. Shika. Hata kama hamjui, lakini mimi naamini pia alitimiza maono ya unabii wangu aliyonipa Mungu kwa ajili ya majengo yake. Majengo Lugumi hajauzwa. Mnada ulifeli. Sababu Mungu alimtetea Lugumi. Lakini Lugumi moyo wa shukrani hana. Hakurudi mbele za Mungu kumshukuru Mungu. Yaani imekuwa kama vile tunadaiana. Mara labda mtoto msalimie, bwana unaendeleaje bwana, safi bwana. So maisha. Mtumishi wa Mungu unapofanya muujiza, kuna watu wataona muujiza ambao Lugumi uliupata kutoka kwa Mungu ambaye niliyomuita. Mimi sikufahamu, sikujui, lakini Mungu alinipa maono ya ufunuo wa unabii huo kwamba mnada utafanyika, na mimi nikatoa unabii mbele ya habari, na kweli mnada ufanyika. Lakini bahati nzuri Mungu sasa akamtumia Mtasefa. Nani? Dr. Shika. Mungu ana njia nyingi. Mungu ana njia nyingi, sababu Lugumi hana pao ya kuzuia mnada serikali isiuze. Sababu serikali ikishakubaliana tu kishatoa maamuzi, hana pao. Nani mwenye kushinda serikali hapo? Mungu tu aliingilia kati. Sasa wewe ndugu yangu Saidi Lugumi, huu ni mwaka 2020. Umeelewa? Chukua hatua. Huu ni mwezi wa kwanza. Chukua hatua. Mtafute Dr. Shika pale. Nenda msaidie. Hata usipokuja kazi ya Mungu kutoa sadaka shukrani, usipokuja kwangu kutoa sadaka shukrani, kamsaidie huyo Dr. Shika. Na kama ana nyumba amefukuzwa, kampangia nyumba, mpe na mtaji. So pia Mungu alimtumia kukamisha unabii wangu mimi kutoa unabii. Dr. Shika mimi simjui. Sasa kwa nani hata siku hii? Lugumi sifahamu. Lakini Mungu alimtumia kwamba mali za Lugumi hazitahusika. Na unabii wangu niliutoa tarehe 20 mwezi wa 8 2017, ambao mnada ulikuwa kwa mwezi wa 9 tarehe 1, na nikasema kufunga na kuomba, na bahati nzuri Lugumi basi kamfikia, lakini bado ana roho ya kuja kiburi, kutokutii. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana. Brother Lugumi, take action. Nenda tafute Bwana. Na mimi leo nitakwenda kumsalimia Dr. Shika pale na kumwekea mkono. Mungu atamuinua.
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Don't miss to subscribe PTV Tanzania online.